Katika vipindi mbalimbali tumeshuhudia uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya, katika ujenzi wa miundombinu katika hospitali za kitaifa, hospitali za rufaa, zile za wilaya, vituo vya afya na hali kadhalika zahanati. Leo hii tukidiriki katika swala zima la kujenga hospitali 102 za wilaya na hali kadhalika ujenzi wa vituo vya afya. Sasa hivi tumetoka katika rekodi ya 487, sasa tunaenda katika rekodi zaidi ya vituo vya afya 500 vipya vinaendelea kujengwa ndani ya Tanzania. Hii ni kazi kubwa. Lakini shukuru sana, katika vipindi mbalimbali mnaona serikali ilivyofanya kazi kubwa ya kutoa vifaa saidizi katika upande wa afya na vile vitendanishi. Unaona kazi kubwa ya ununuzi wa madawa katika maeneo mbalimbali. Na hili ni shukuru sana wadau mbalimbali. Mimi mwenyewe nilishiriki katika ugawaji wa magari yaliyoenda katika maeneo mbalimbali ya maeneo yetu ya kazi katika mamlaka serikali za mitaa, kama si ambulance au magari mengine ya kuwezesha wataalamu wa afya waweze kufanya kazi zao. Hili sisi linatupa faraja kubwa sana kuona Tanzania tuna mashirikiano mazuri baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi nyingine rafiki, lakini hali kadhalika wadau wa maendeleo ambao wanafanya kazi ndani ya nchi yetu. Lakini leo hii inajidhihirisha kwa mara nyingine katika mfuko wa Rais wa Marekani wa kusaidia kupambana na swala zima la ukimwi. Leo hii tunashuhudia sana kupitia IntraHealth International na CDC pamoja na wenzetu, kazi kubwa inayofanyika, ambayo mimi leo nimealikwa kwa ajili ya uzinduzi wa haya magari matatu. Na tumeambiwa katika mikoa ya Tanzania 26 Tanzania bara kuna mikoa 19 ambayo ina changamoto kubwa katika swala zima la maambukizi ya ukimwi, lakini ikiambatana na watu kukosa kutahiriwa. Mikoa hiyo wataalamu hapa mmeona wamezungumza kwamba wale waliopata tohara wana asilimia kubwa ya kujikinga kwa tafiti mbalimbali za kisayansi zilizofanyika. Wana asilimia kubwa za kujizuia kutopata maambukizi ya ukimwi kwa asilimia 60. Hili ni faraja kubwa sana ukiangalia katika engo hiyo upande wa tohara peke yake. Katika swala zima la maambukizi ya VVU, zaidi ya asilimia 60 watu wanaweza kupata nusura ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Na hata wataalamu wanatuambia hata saratani ya uume, wale waliokosa tohara wana nafasi kubwa sana kupata saratani katika uume lao. Magari haya yanaanza kwa watani zangu kule kanda ya Ziwa. Niwaombe sana tujitokeze sana kupata tohara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa leo tuna bahati ya kushuhudia magari ya kwanza nchi hii ambayo yana huduma za kwa ajili ya tohara, lakini pia tumeambiwa magari haya yanaweza kutoa huduma za ziada za kibingwa ikiwemo kufanya upasuaji mdogo na pia kusaidia wamama ambao watakuwa na changamoto za uzalishaji kwenye maeneo hayo niliyoyataja manne. Ni imani yangu kuwa kazi hii kubwa iliyofanywa na IntraHealth kwa ushirikiano wa serikali itasaidia kupunguza vifo vya kina mama, kwa sababu tumeambiwa sio tohara tu kazi hizi zitafanya, magari haya yatafanya.
Shirika hili linafanya katika mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza na Mara, ambapo zaidi ya wanaume 1,820,000 wamekwisha patiwa huduma hii ya tohara na watumishi zaidi ya 1,000 wamepewa mafunzo ya namna bora ya kutoa huduma hii ya tohara, mafunzo ya ubora na uhifadhi wa takwimu. Pia shirika hili limeweza kukarabati zaidi ya vituo 10 vya kutoa huduma hizo za tohara katika mikoa hiyo tajwa. Vifaa vyote muhimu vya utoaji wa huduma ya tohara pamoja na huduma nyingine za afya ikiwemo upasuaji mdogo, uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza na vifaa tiba vya dharura vimewekwa ili kurahisisha upatikanaji wa huduma bora hususani katika maeneo ya pembezoni yasiyofikika kirahisi. Ndani ya magari haya kuna chumba mahususi kwa ajili ya uchunguzi wa afya, chumba cha upasuaji chenye vitanda vitatu vya upasuaji pamoja na vifaa vyote muhimu, eneo na vifaa mahususi vya kutolea huduma ya dharura, mfano defibrillator, ECG na mfumo wa utoaji elimu ya afya kwa umma kwa njia ya video.
Aidha, magari haya yataongeza kasi ya utoaji wa huduma ya tohara hususan kwa wanaume wakubwa na hivyo kuchangia katika malengo ya serikali ya awamu ya tano ya kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi hapa nchini.